Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo maafisa wa polisi wameanzisha msako dhidi ya wahalifu waliowajeruhi watu watano hapo jana katika mtaa wa Kisauni. Kumbuka ni wezi ambao walikwenda wakajifanya kwamba ni wale ambao wanafahamika kama manamba, siku zote wanakusanya watu kuingiza kwenye matatu, lakini wakageuka kuwa majambazi. Bila shaka Mtalaki, nafikiri ni tukio jipya hili linaanza kujitokeza, mtindo mpya huu ambao majambazi wanaanza kutumia kuweza kutekeleza uhalifu. Sijui mpaka kufikia sasa polisi wamefikisha wapi uchunguzi wao?
Naam, Nimrod, ni kwamba kufikia sasa polisi bado wanaendeleza uchunguzi wao, na kulingana na maafisa wa polisi ni kwamba kwa sasa wamekwisha pata simu ambayo labda ndio itakuwa inawaelekeza inatoa mengi kuhusiana na uchunguzi wao, na maafisa wa ujasusi wanaendeleza na uchunguzi wao kuona ni akina nani wala kuwa wanazungumza na ile simu ambayo iliweza kupatikana katika eneo la tukio, pamoja na kuhakikisha kwamba wale wahalifu wanne ambao watatu tunaarifiwa na maafisa wa polisi ambao wanasakwa basi wameweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani na ambapo watakuwa wakishtakiwa, lakini kwa sasa bado hakuna aliyekamatwa kando na yule mshukiwa ambaye kulingana na maafisa wa polisi ambaye ndio wanadai ndio kiongozi wa kundi hilo aliuawa hapo jana. Na kwa mengi zaidi nipo na Bwana Kipchumba Ruto ambaye ni naibu kamishna katika eneo hili la Kisauni aweze kutueleza mengi. Mmesema kwamba mmeweza kupata simu, lakini wakazi wanauliza, je, ndio magenge yanaanza kujirudi tena katika eneo hili la Kisauni na Nyali?
Makenge tumefinyilia chini yapata miezi 3. Hali ya hali si kama ya mwaka jana. Mwaka huu kutoka Januari mpaka mwezi wa 4 sasa tumeweza kudhibiti hali ya mambo kuhusu usalama na amani katika Kisauni na Nyali. Vile vile hii makenge tumepin nao down vizuri sana na hatujawahi kupatwa na visa kama hivi ya jana tangu mwezi wa Januari mpaka mwezi wa 4. Ya pili, asubuhi jana hao makenge walichofanya ni passengers, abiria na manamba, ilali kumbe ni wauni ambao ni vijana wa miaka 11 na 18. Four of them walivamia abiria wakaumiza hawa, four of them, five of them, alafu wakapora mali yao, lakini polisi walirespond as quickly as possible na wakaweza kumua moja, kwa sababu walijaribu kuvamia polisi vile vile because walikuwa wamejihami na panga pamoja na rungu silaha butu. So moja aliangamizwa, simu ilipatikana na hiyo simu inachunguzwa na CID, na in the coming days tutajua ni nani alifanya hicho kitendo. Hao vijana ama mwenye alitambuliwa nini, mwenye aliuawa hakujulikana ni nani, kwa sababu inaonekana hatoki area, anatoka sehemu tofauti ama pahali pengine katika hii Mombasa, because whenever a criminal akishikwa wananchi wanamtambua as quickly as possible, lakini ya jana ilikuwa tofauti sana, hakuna mtu ambaye alimtambua yeye. So
Sasa umesema wanabadili mbinu, nyinyi kama maafisa wa polisi mnafanya nini?
tangu January tumeweka sectors, askari wana patrol every area, ni kama siafu, na wamedhibiti hali ya mambo hapa na raia wanajua na wamekuwa wakitusaidia without any problem, but this time wali leta strategy of which ndio walichofanya ni abiria na kumbe ilali ni wauni. Vile vile walianza kuvamia watu hali ya asubuhi, kwa sababu early evenings of every day we patrol every area of Kisauni and Nyali. Pati walipeleka uhuni yao asubuhi. Sasa hata sisi tutatafuta hawa, tutasaka hawa, wakiingia chini ya ardhi tutaingia pamoja kama siafu na tutakamata hawa na tutapeleka police station, baadaye tutapeleka kotini na watachukuliwa hatua ya kisheria. And we are not going to relent. We shall pursue them until we capture them. And we are not going to sleep from today because we have seen hawa wanatafuta mbinu zao, wako na mbinu zao. Hata sisi tutabadilisha strategy and we make sure Kisauni and Nyali will be free from crime.
Mashirika ya kijamii pamoja na wakazi wanasema labda nyinyi mnasema mmeweza kutuliza hali, lakini anasema hali bado ni tete, kuna matukio mengi.
Kuna social issues in Kisauni and Nyali and Mombasa in general. But watu waendi shule.
Hakuna kazi kwa sababu hawajaenda shule. So people resort to crime. People resort to maybe issues kama dawa ya kulevya to make a living. But mwishowe they also resort to crime. And we require the members of the religious leaders, the spiritual leaders, to come out strongly and try to bring these wayward people into the line, the moral part of it, the positive part of it, but not the negative where watu wanauawa, wanauza dawa ya kulevya, mili za watu zimeharibiwa na dawa za kulevya, afya yao imeharibiwa. So what we want is the religious leaders to come out strongly and assist the parents of Kisauni. Even we appeal to the parents in Kisauni to take care of their children. Parenting is a problem in Kisauni and Nyali, and even in Mombasa.
Na labda ukiona kwamba mtoto wa miaka 11 na 18 ndio anahusika katika uhalifu huu, inatoa taswira gani? Ungetaka nini kutoka kwa mzazi?
Mzazi lazima, there is free primary education and transition to secondary school. It is free. These children should belong to, hawa watoto wanatakiwa wawe shuleni, si mitaani huko vitongoji kule. Wanafanya nini? Ilhali elimu Kenya ni free. It is very free. So why should they should take their children to school, not to go and sell drugs now, the way they are doing. It will decay, itaharibu maisha ya watu, or even the society itaharibika, familia, even taifa. If these children does not go to school, ni lazima waende shuleni.
Hakikisho lako kwa wakazi wa eneo hili la Kisauni.
Tuko kangari, tuko tayari kuwalinda throughout the night 24/7. And they should not get scared. January to April, hatujawahi kupatwa na visa. Tunaenda kuweka majira ya security iwe hali ya juu. We are going to be very strong and support them na kulinda hawa without any problem. And to make sure there is law and order, peace and security, usalama na amani. And they should go about their duties without any fear. Shirika la non-governmental organization ambao wana defend criminals, please. Maybe you can teach these criminals, because the moment they breach the law, they shall be in for breaching the law.
Kwa nini unalaumu mashirika ya kijamii na wao wako hapa kutetea? Wanasema kwamba kama jana wanasema hamngefaa labda kuweza kumuua yule mshukiwa.
This criminal alijaribu kuvamia police officers. Ilhali police were trying to protect life and property. And now when they were on the ground, wakiwa hapa tu kudhibiti hali ya mambo, hao wahuni wanataka kuvamia police. And the only way ni self-help. Police lazima wajilinde vile vile. They are there to protect the members of the public. Lakini criminal anataka kuvamia raia pamoja na maofficers wa police. Yes. That's the role of the police, to protect life and property, and even the life of the other person. Yes.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni Bwana Kipchumba Ruto akizungumza nasi na akisema mengi tu kuhusiana na ni vipi wanajaribu kuboresha usalama katika eneo hili la Kisauni, lakini maeneo ambayo yanaonekana kuathirika zaidi ni eneo la Nyali na Kisauni, na tukio la hapo jana pamoja na mengine ambayo yameweza kuwa yakitokea katika maeneo ya Shanzu ni ishara tu kwamba wako na kibarua kigumu ili kuona kwamba wameweza kukabiliana na wahalifu ambao kila kukicha wanabadili mbinu, kila kukicha wanabadili mbinu, na jinsi alivyoweza kusema kwamba pengine itahitaji ushirikiano si tu katika maeneo haya mawili, kwani kuna fununu kwamba huenda baadhi ya vijana hawa ambao ni wadogo mno wanatoka katika maeneo ya Changamwe, maeneo ya Jomvu, maeneo ya Likoni. Hivyo basi ni kaunti nzima ya Mombasa ambayo inahitajika kuja kwa karibu na kuona ni vipi wataweza kukabiliana na magenge haya, na hususan wazazi na pamoja na viongozi wa kidini wakitakiwa basi kuwa mstari wa mbele kuweza kutoa maadili mema, kutoa ushauri na saha kwa vijana na kuona kwamba kile ambacho kinafanyika katika jamii basi kimeweza kuwa kinakubalika na kila mmoja ameweza kufuata sheria, pamoja na masuala ya kazi, kwani vijana wengi pia hawana kazi. Hivyo basi wakiweza kupata ajira huenda basi matukio kama haya yakazikwa kwenye kaburi la sahau. Lakini eneo la Kisauni na Nyali ndiyo yanaonekana kukumbwa na changamoto hii ya usalama kwa sasa kutokana na visa vya hivi majuzi na hususan hapo jana katika eneo la Hongera.